Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mwaka mmoja tangu milipuko mjini Beirut, watoto wa Lebanon wahaha. Wanamichezo wakimbizi wanaoshiriki katika michuano ya Olympic Tokyo, Japan, watumiwa salamu za heri na familia zao zilizoko katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya. Na mashinani tutaelekea nchini Tanzania. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika katika mataifa mbalimbali duniani. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Mwaka mmoja tangu kutokea kwa milipuko kwenye mji mkuu wa Beirut, Lebanon, mahitaji ya watoto na familia zao yamesalia kuwa makubwa, yakichochewa zaidi na kuporomoka kwa uchumi, ukosefu wa utulivu wa kisiasa na janga la ugonjwa wa corona au COVID-19. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Jioni ya tarehe 4 mwezi Agosti mwaka jana wa 2020 kwa saa za Mashariki ya Kati, wakazi wa mji mkuu wa Lebanon, Beirut, waligubikwa na kiwewe, mfululizo wa milipuko katika bandari ya mji wao. Uharibifu wa mali na vifo vya watu pamoja na majeruhi. Msaada wa kibinadamu ulikuwa ni kimbilio. Hata hivyo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema hadi leo hii kaya 7 kati ya 10 zilizoomba msaada wakati huo bado zinategemea msaada ikiwemo wa fedha ili kununua chakula. Utafiti wa UNICEF kwa kaya 1187 unaonyesha kuwa pamoja na mahitaji, watoto wanakumbwa na kiwewe na msongo kutokana na kile walichosikia na kushuhudia. Huduma za afya zilikwama, lakini UNICEF ilikarabati hospitali ikiwemo ya karantini inayotoa huduma, lakini bado mahitaji ni makubwa, kama anavyosema Samar Bejani, afisa afya wa UNICEF Lebanon.
Les besoins augmentent et de nombreux enfants souffrent toujours.
Anasema mahitaji yanaongezeka na watoto wengi wanataabika.
Les crises qui frappent le Liban compliquent la situation. De plus en plus de familles vivent dans la pauvreté et la majorité n'ont pas les moyens de subvenir aux besoins fondamentaux de leurs enfants.
Majanga yanayokumba Lebanon yanafanya hali kuwa mbaya zaidi. Familia nyingi zaidi zinaishi katika lindi la umaskini na nyingi hazina uwezo wa kukidhi mahitaji ya msingi ya watoto wao.
De plus en plus d'enfants dorment le ventre vide, leur santé, leur éducation et leur avenir même sont menacés, alors que les prix montent en flèche et que le chômage continue d'augmenter.
Watoto wengi wanalala bila kula chakula, afya zao na mustakabali wao vinatisha.
L'UNICEF étant
Bei za vyakula zimepanda na ukosefu wa ajira unaongezeka. UNICEF imetoa wito wa mambo kadhaa ikiwemo watoto kupatiwa kipaumbele na haki zao za msingi ziheshimiwe. Hali kadhalika viongozi wa kisiasa Lebanon wamalize tofauti zao na kuunda serikali ya kuhudumia wananchi kwa uhai na maendeleo ya mtoto.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wake wanawasaidia raia wa Afghanistan waliokimbia makazi yao kwa kuwapatia makazi ya dharura, chakula, huduma ya afya, msaada wa maji, huduma za kujisafi na msaada wa pesa. Lakini uhaba wa ufadhili unamaanisha rasilimali za misaada ya kibinadamu zinapungua sana. Taarifa ya Lucy Gogo inaeleza zaidi.
در اونجا جنگ بوده،
Mama mjane wa watoto wanne anayejitahidi kutunza familia yake ni miongoni mwa Waafghanistani 330,000 waliofurushwa katika makazi yao tangu kuanza kwa mwaka huu kutokana na kuongezeka kwa mapigano.
پدر ما همونجا شهید شده، یعنی بسیاری قومای ما همونجا شهید شد. جنگ بود. خودم هم چه بازم مجبور شدیم که از همونجا چیز کرده بیاریم.
Mama huyu anasema, kulikuwa na vita, mabomu yalikuwa yakirushwa. Baba yangu aliuawa huko na jamaa zangu wengi waliuawa pia, na ilibidi tukimbie.
قتل شد. مجبور شدیم که از همونجا چیز کرده بیاریم، چرا که اولادایم در گردن غلط
Niliwajibika kwa watoto wangu na sikutaka wauawe. Kwa hivyo nilikuja hapa na mama yangu mzee.
قتل شوه.
Mariam sio jina lake halisi na familia yake wamejazana katika kivuli cha makazi ya muda katika kambi nje kidogo ya mji wa Mazar-e Sharif kaskazini mwa Afghanistan, wakitafuta pumziko kutokana na joto la nyuzi joto 45 za Selsiasi nje. Ingawa mahema ya plastiki yapo, joto kali linawafanya wasiweze kuyatumia. Kwa hivyo wakazi wa kambi hutegemea vitu kama mashuka kujikinga na jua kali na dhoruba za vumbi. Mariam anasema, hali yetu ni ngumu sana.
حالت فعلی ما بسیار سخت، چرا که کلگی ما را می‌بینید که مهاجر هستیم، اما که نه تو کسی این نمی‌فهمه که مادر تو داری یا نداری.
Kama unavyoona, sisi sote tumehama. Watoto wetu wanahitaji chakula, wanaweza kutaka chochote. Wao ni watoto, hawajui kama tunacho au la. Mzozo unapozidi kaskazini mwa Afghanistan na maeneo mengine ya nchi, UNHCR inaonya ikisema kutofikia makubaliano ya amani kutasababisha kufurushwa zaidi kwa watu. Fahim Hamdad ni ofisa wa UNHCR katika eneo hilo, anasema.
Over the last year, Katika mwaka jana familia zimekuwa zikishughulikia janga la COVID-19, ukame mbaya na sasa kuongezeka kwa vurugu katika maeneo ya kaskazini na kaskazini mashariki inawasukuma watu zaidi kutoka nyumba zao kila siku.
Families have been dealing their homes every day.
Katikati ya ongezeko la jumla la vifo vya raia, idadi ya wanawake na watoto walioathiriwa na vurugu imeongezeka sana tangu mwezi Januari, na juu ya mzozo wa miongo kadhaa wa Afghanistan vimewaathiri watu kama Mariam na familia yake.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO. Tafadhali kaa nasi.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vile vile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Wanamichezo wakimbizi wanaoshiriki katika michuano ya Olympic Tokyo, Japan wametumiwa salamu za heri na familia zao zilizoko katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya. Hiyo ni kwa mujibu wa video ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, kama anavyosimulia Lea Mushi.
Kambini Kakuma nchini Kenya, wakimbizi kutoka Sudani Kusini wakitazama video kupitia simu za mikononi kujikumbusha wakati wanamichezo wakimbizi walipokuwa wakifanya mazoezi kabla ya kufuzu kwenda kwenye michuano ya Olympic huko Tokyo nchini Japan. Wanamichezo 29 wanapeperusha bendera ya wakimbizi katika michezo 12 ikiwemo riadha. Miongoni mwao ni Rose Nathike na wazazi wake wanamtakia heri binti yao.
Mungu akujalie moyo safi, kimbia kama kawaida, na ninakuombea upate nafasi ya kwanza ili utakaporudi sote tusherehekee ushindi wako.
Baba mzazi wa Rose, John Lokonye, naye hayuko nyuma akisema,
Ninaomba kwamba Mungu akusaidie kufanya vizuri na urudi na kitu kizuri.
Mwanariadha mwingine ni Angelina Lohalithi, alikimbia vita nchini Sudani Kusini akiwa na umri wa miaka 6. Tangu kipindi hicho hajawahi kuwaona wazazi wake, lakini kambini anaishi na ndugu zake akiwemo mdogo wake anaitwa Regina. Regina anamwambia dada yake usiwe na hofu, maana hii ni mara yako ya pili kushiriki mashindano ya Olimpiki, na zaidi ya yote
Nafurahi sana, najua tu naomba Mungu asaidie yeye akimbie, lakini yeye asikuwe na haraka, wacha tu akimbie vile venye Mungu alikuwa anasaidia yeye.
Kakuma inahifadhi wakimbizi kutoka Sudani Kusini na ni eneo ambako vipaji vyao vya kukimbia viligundulika, na tangu hapo wamekuwa wakipatiwa mafunzo katika kituo cha michezo cha Ngong kilichopo karibu na mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kabla ya kwenda katika mashindano ya Olympic nchini Japan.
Na sasa katika mashinani tuungane na mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO nchini Tanzania, Dr. Tigest Kesela Mengistu akitoa wito kwa jamii kupokea chanjo dhidi ya COVID-19.
Ningependa watu wajue kwamba hizi chanjo ni salama. Hadi sasa zimetolewa chanjo takribani bilioni 4 ulimwenguni kote, na tumeona kwamba wale waliopatiwa chanjo hawana uwezekano mkubwa wa kufariki, kulazwa hospitalini au kupata makali ya ugonjwa.
Shukran na Dr. Tigest Kesela Mengistu kwa ujumbe huo. Na tayari chanjo imeanza kupatiwa wananchi huko Tanzania katika maeneo mbalimbali. Nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw.
Na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu HabarizaUN, hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.